Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Habari mpenzi mfuatiliaji wa KTV Kibenge TV, karibu kwenye kipindi chako kipendelevu cha Question au swali. Kwenye lugha yako sijui swali unahitaje. Karibu sana kwenye hichi kipindi, na leo basi tutazungusha kidogo swali ambalo linaenda katika huu mfumo. Ni rais gani kwenye nchi ya Republic of Congo, kwenye nchi ya RDC au nchi ya Congo, ni rais gani ambaye amesha kuchukua muda mwingi kwenye utawala wake? Ili ni swali ambalo tutazunguka nalo sisi. Jinsi unavyoona niko kwenye mtaa fulani hivi unaitwa Kakombe. Eh bana, mimi ni Barwani Muhenga na nyuma ya kamera tunaye bwana GKL ambaye ni Juma Rajabu Kilozo. So kuwa na sisi hadi tamati ya kipindi mpenzi mfuatiliaji. Na bro, mambo vipi? Ni sawa? Nakuona bana. Eh bana, leo tunazunguka na swali limoja ambalo tunaulizia hivi. Tangu nchi ya Kongo ipate uhuru mpaka leo, tunagundua kwamba ni rais gani ambaye aisha kuchukua wakati mwingi kwenye utawala wake?
Wakati
Aisha kuwa president kwa miaka mingi hapa Mkongo.
Nikizani ni Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga.
Mareshal alichukua ni miaka mingapi akiwa kwenye utawala?
Siwezi jua sasa, lakini kwa jinsi banasema miaka mingi sana.
Mais unaweza kutantone swat alikamata 2 ans, 30 ans, 15 ans, 20 ans.
Siwezi hata tantone sai sai hata.
Hawezi hata tantone. Basi nakushukuru bana.
Sawa sawa.
Sawa, so tuendelee kuzunguka ili tufahamu baadhi ya mengi ambayo yanajiri kwenye huu mtaa wetu. Jambo baba. Habari ya saizi? Samahani, tulikuwa na swali moja tu la kuuliza. Tatusamee huenda uko na haraka zako, lakini tutaka kufahamu tu tangu tupate uhuru wa nchi ya Kongo mpaka leo, unagundua ni rais gani ambaye aishawahi kutawala miaka mingi kwenye pouvoir yake hapa Mkongo?
Mkongo tangia ku Rais Mobutu.
Yani depuis Kasavubu mpaka leo kwa Tshisekedi.
Ni Mobutu.
Ni Mobutu. Alichukua miaka mingapi?
Makumi, nawazia kama ni miaka 30.
Makumi 30 hivi. Basi nakushukuru baba.
Asante baba.
Ndio. So tuendelee kuzunguka mpenzi mfuatiliaji wa KTV. Tuongee na braza hapa. Kaka, mambo vipi? Wazima? Naona pambana kazi bana. Ewan, tulikuwa kidogo tunikuuliza swali juu ya nadhani tangu tupate uhuru mpaka leo tunakuwa na marais wengi sana. Ni rais gani ambaye unahisi kama aishawahi miaka mingi kupouvoir hapa Mkongo?
Rais mwenyewe tunajua ni Mobutu Sese Seko Ngbendu wa Zabanga.
Alitumia miaka mingapi akiwa kwenye urais wake?
32.
32. Tunakushukuru baba. So, tuendelee kuzunguka. Bro, inakuwaje? Wazima baba?
Ya mgini.
Mwakaja mgini. Eh bana, kesi ni moja. Tulipenda kufahamu. Hivi ni rais gani Mkongo mwenye kukala kupouvoir miaka mingi mwi nchi ya Kongo tangu tupate uhuru mpaka leo?
Sisi tunajua kama ni Mobutu Sese Seko tu.
Aha, na alifanya miaka mingapi?
Sikumbuki hata miaka ni ngapi.
Hata 50 ans hivi je pense.
Ah, haiwezi fika 50.
Ngapi sasa kisi unavyo imagine wewe kwa upande wako?
Niwe hata 30 na.
30 na zaidi. Basi nakushukuru baba. So, kama kawaida tuendelee kuzunguka, tuongeze na mzee wetu hapa. Tuongee na mzee wetu hapa, itakuwa ni kitu kizuri osi. Baba jambo. Kazi njema baba. Ndio. Tulikuwa na swali moja tu mzee wangu. Tunajua Mkongo depuis tupate uhuru mpaka leo tunakuwa na marais wengi washawahi kutawala. Lakini kuna wale ambao washawahi kufanya miaka mingi kutawala wao. Unahisi kama ni nani ashawahi kufanya miaka mingi kutawala wake?
Ni Mobutu.
Alifanya miaka mingapi?
Yeye 30 kama na mbili.
32. Tunashukuru. Ndio, kazi njema baba. Naam, nadhani tumesikia baadhi ya maswali ya watu wa mtaa huyu gisi wanavyosema kwamba sijui ameshafanya miaka 30, wengine miaka 32, wengine wanasema hawajui. So tuendelee kuzunguka tufahamu wengine wanasema aje kuhusiana na hili swala ambalo tunaendelea kuliuliza. So karibu. Baba jambo. Wazima baba. Salama. Habari ndugu yangu. Muko? Ndio.
Ushakuwa na kazi ya mzuri.
Hakuna, tunaendelea kusumbuka sumbuka. Mimi nikutafuta kuuliza swali moja tu. Depuis tupate uhuru mpaka leo. Kwanza mimi naitwa Baruani, wewe unaojipresenta kwa kitu kizuri.
Baruani, wewe unataka kuniambia mtoto nasoma kwa ujuzi.
Ndio, si ndio naongejitambulisha tukufahamu huenda. Wana watu angalia ndio kuna shida ya kufahamu.
Sawa, mimi naitwa kwa jina la Kabwika Justin Pablo.
Ndio, yeye ni mwalimu tuliwahi kuwa kwenye wakati nilikuwa nasoma secondaire, yeye alikuwa yuko primaire na alikuwa ni directeur. Naam, tulikuwa na swali moja bwana directeur.
Tangu tupate uhuru wa nchi mpaka leo tunakuwa na warais wengi. Na kuna wale ambao kidogo waishe kufanya miaka mingi ku pouvoir. Unagundua ni nani ambaye aishe kukawia sana kuliko wengine kwa rais?
Mtu ambaye amekwisha kukawia kwa rais tangu kutoka ukoloni mpaka leo, ambaye alikuwa wa kwanza kukawia ni Bwana Mobutu.
Mobutu Sese Seko.
Mobutu Sese Seko Kungwendo ndiye alifanya miaka 32.
Alifanya 32.
Ndiyo.
Kweli tunaaminiana na hicho kitu bwana directeur anasema?
Ndiyo, 32.
Ni 32. Kweli baba?
Ndiyo, ni kweli.
Basi tunawashukuru, tunawashukuru. Sawa baba. Badada mjambo? Hey, mbona sasa mnatuogopesha? Mbona sasa mnatuogopesha? Mimi kwanza jina langu Baruani bana. Naona tufahamiane kwanza. Hao ni wadada zangu. Mimi ndaenda kwa mamangu pale tunaongea naye. Mimi jina langu Baruani.
Na mimi jina langu Jili.
Dada Jili, habari yako?
Nzuri.
Na yeye dada pale anaitwa nani?
Elena. Elena.
Dada Elena. Mimi nilikuwa na question moja tu ambayo kidogo tuko nazunguka nayo. Nikutaka kufahamu ke ni rais gani maisha kukawia depuis tupate uhuru wa Kongo mpaka leo. Pouvoir.
Sita.
Ajui yake hata. Wewe dada?
Wende tuuliza mama pale.
Ah, mama ya chako mtu mzima. Wewe ndo kidogo ambaye unasoma pour le moment. Unapaswa kujua ni rais gani ambaye kukawia tangu tupate uhuru mpaka leo.
Wende uliza mama pale.
Anatuma tena twende kwa mamu. Wasogee tumuulize mama s'il vous plaît. Nake tutakupatia franga après émission s'il vous plaît.
Msitusemeshe vya bongo uko na tatu inia
Mais tutaenda tunauza unga je pense. Si ndio itakuwa ni walipo.
Eh, muuze.
Kigozi mwanza ni ngapi?
Kigozi mwa 1000 francs.
Sawa. Huyo rais Mobutu aliyekufa na ku miaka ngapi ku pouvoir?
Miaka 30 na ngapi zile? Na wewe ongezee.
35. 35.
Eh, ongezea 35.
Comme si anashinda tutauza unga tena. Mon frère, endelee. Dada habari? Ni sawa? Mimi jina langu Baruani ba.
Eh?
Mimi jina langu Baruani.
Nakufa.
Jina lako tu na wewe itakuwa bien. Unamjua Mobutu?
Ah, simjui.
Unamjua Mobutu?
Eh.
Ah, si ni president wa Republika ya nani ya demokrasia ya Kongo.
Ah, mimi simjui.
Baki hujui kama sio president wetu.
Mm.
Jina lako basi.
Dorcas.
Dada Dorcas. Sawa. Baba jambo. Jambo baba. Eh bwana, watu wanashinda shinda hii question. Sijui kama utawasaidia swati. Nikutafuta kujua tu rais gani mwenye kukamata miaka mingi ku pouvoir depuis tupate uhuru wa Kongo mpaka leo. Kwanza jina lako itakuwa bien.
Ah, mimi ni kocha Lelile.
Kocha Lelile. Question ni kutaka kujua tu ni president gani mwenye kukawia sana depuis tupate uhuru wa Kongo mpaka leo.
Ah, najua ni Joseph Kabila Kabange.
Ni Joseph. Rudilia tusikie vizuri.
Ni Joseph Kabila Kabange ndio ashachukua miaka mingi.
Ndio ashakawia sana. Alifanya miaka mingapi?
Onza ku pouvoir.
Aliwahi kufanya 11 ans ku pouvoir.
Ndiyo.
Sawa, tunakushukuru bwana. Jina na sawa lakini.
Kocha Lelile tu.
Bwana kocha Lelile, tunashukuru bwana. Tuongeza na tate pa s'il vous plaît. Tuongeza na tate tuko mchele s'il vous plaît. Hebu toka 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 toka. Tate jambo. Ndio, mimi jina langu Baruan. Jina tu tate, tujue tu jina kwanza. Eh? Ah, tujue za jina tate itakuwa bien. Après ba tunauza mchele. Wewe uko tate tu. Si ni babwana si.
Hapana.
Okay, unamfahamu Mobutu je pense?
Eh, Mobutu nilikuwa namjua.
Na apart Mobutu president gani ambaye unamjua mwingine?
Hapana, mimi sivijue vile.
Pako Kabila, Kabila Kabange, Laurent Desire Kabila, Joseph Kabila, mpako Mobutu, pako Kasavubu aussi. Si unajua wale wote?
Yes,
Ndio alikuwa rais wa kwanza Mkongo.
Ndiyo.
Nani rais mwenye alikawia sasa kukawia sana mpouvoir kwa wote? Mwenye alikawia kwa mamlaka yake. Kwanza kwa Kasavubu mpaka leo kwa Tshisekedi.
Kama ka.
Atakumbuka tate, atakumbuka.
Mobutu.
Mobutu ndo alikawia. Alifanya miaka ngapi?
Kana yuwa sikumbuke tena.
Tate yake ya juu. Sawa. Naam. KTV, Kibenge TV, nadhani tunaendelea kidogo kuzunguka mtaani na kutaka kuuliza hili swali. Itakuwa ni kwa faida ya wanaotuzunguka. Odi hapa mama. Jambo mamangu. Wazima mama? Ndio, tuko na ka question kama tuko nauliza tu. Na question yenyewe ni kutaka kufahamu rais ambaye aisha kukamata miaka mingi. Naam, ça va? Ça va? Naam, nikutaka kufahamu tu mama. Kwanza ninajitambulisha mimi jina langu Baruani. Wewe na watu kufahamu kwanza jina lako itakuwa ni kitu ya bien.
Neema Mlasi.
Neema Mlasi. Question ni kutafuta kujua tu depuis tupate uhuru wa Kongo mpaka leo tunakuwa na barais wa mingi sana. Si ndio vile? Ni unajua ni rais gani mwenye alishawahi kufanya miaka mingi ku pouvoir?
Rais mwenye ashawahi kufanya miaka mingi ku pouvoir.
Mwisha kawia sana ku pouvoir.
Kabila.
Alikuwa ni Kabila.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Na alifanya miaka mingapi Kabila ku pouvoir?
Sikumbuki tena, inaweza kuwa miaka ngapi.
Mama, ni kweli Kabila ndo alifanya miaka mingi ku pouvoir?
Nilimuona. Niona Kabila tukingali Bubembe. Nimuona.
Kabila?
Kabila mkuu alikuwa kwetu, alikuwa mgulu wa Kilema.
Alikuwa na mgulu wa Kilema.
Huyu akia Kabila ni mtoto yake tena.
Ndo hapo walifanya miaka mingi ku pouvoir. Na balifanya miaka ngapi surtout ule baba ule?
Sijue miaka.
Ah, okay. Bado tunakushukuru sana tate.
Na mimi niko mgonjwa, sina kifikia miaka.
Tutachukua muda wa kuja kutembelea simu yako nyumba. Tutakuja kutafutia papa mkartier. Tutaulizia papa mkartier. Wewe dada hapa akosagi. Sawa dada, tunakushukuru sana eh? Tunakushukuru na pamoja sana. Nikutaka kufahamu depuis tupate uhuru wa nchi ya Kongo, eh? Mpaka leo tunakuwa na president mingi washaingia ku pouvoir. Wewe una pense que ni president gani mwaisha aisha kawia sana ku pouvoir depuis indépendance mpaka leo?
Mobutu.
Mobutu ndo alikawia sana. Ni kujitambulisha jina kwanza mwanzo. Mimi jina langu Baruan.
Na mimi naitwa Pascal.
Bwana Pascal. Ni president mwasha kawia sana unasema ni Mobutu.
Ndio.
Alifanya miaka mingapi?
32 ans.
32 ans. Ah, sio kweli. Acha nimuulize mama hapa s'il vous plaît. Mama jambo.
Jambo.
Mimi jina langu Baruani ba.
Na mimi jina langu Zawadi.
Zawadi. Ni question ambayo nampoze kaka hapa kusema ke ni president gani mwashawahi kukawia mu nchi ya République Démocratique du Congo tangu tuanze mpaka leo, mwenye kukawia sana ku pouvoir ni nani?
Ni nani? Mwenye tafanza.
Mwaisha kawia sana donc ku uongozi wa urais. Mwaisha kawia sana. Kwanza kwa Tshisekedi, kwa Joseph Kasavubu mpaka leo kwa Tshisekedi.
Ni Kabila ndo alikawia.
Kabila alikawia. Kabila nani? Kabila Laurent Désiré Kabila au Joseph Kabila?
Joseph Kabila.
Alifanya miaka mingapi?
Ndo siyajua sasa baba.
Unaweza waza alifuata 2 ans, alifuata 3 ans tout ça.
Nitawaza sasa hivi babangu.
Sawa, tunashukuru hata kwa hiyo response, itakuwa kitu kia bien. Unasikia frère mimi anatoa response tofauti na wewe. Wewe sio ni Mobutu, mimi anasema ke ni Kabila.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Naam, mpenzi mfuatiliaji wa KTV, acha nikushukuru kwa kutufuatilia toka mwanzo wa hiki kipindi mpaka sasa hivi tumefikia hitimati, lakini nikwambia kwamba tumechange style ya kutoa majibu. Gisi swali lilivyokuwa kwamba ni rais gani ambaye ameshachukua muda mrefu tangu tupate uhuru wa nchi ya Kongo mpaka leo. Ni rais gani ambaye kidogo ameshachukua muda mrefu kwenye utawala wake? Jibu hatolitoa, jibu tutakuja kulitoa kwenye mada itakayokuja kwenye kipindi kingine. Kwenye hichi kipindi ambacho cha Question, kwenye mada nyingine, lakini tungeomba kidogo tuache nafasi kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa hichi kipindi kupitia sehemu tofauti ambapo wanapoishi, mfano kwenye bara la Afrika hili hili kuna wale ambao ni wafuatiliaji wa kipindi chetu ambao wanaishi kidogo Amerika, wengine sijui Europe tu. Tuendelee kutoa majibu zetu kwenye komenti ili tutakapoingia kwenye kipindi kitakachokuja cha awamu nyingine, basi tutakuja kutoa jibu kabla kwanza ya kutoa mada nyingine, tutakuja kutoa jibu wa hichi kipindi na tuchukue kama nafasi ya kujibu wale ambao kidogo watatoa baadhi ya komenti zao kupitia kipindi hichi cha leo. Na niwashukuru sana. Mimi naitwa Barwani Muhenga, nyuma ya kamera tulikuwa naye Bwana Juma Kilozo Rajabu. Nakushukuru sana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.